Ausindile, ausindile, wanu wose weza delo wanu wose pano mwilaganiza Chief Kangalu
Ilawa matombo ilawa kulelo
nilawa kulelo nizahano delo yondeka wanu wose mutegeleze jenulonde malongele delo.
Weba weba.
Yondeka mgonye baba, mgonye.
Ekibone chibaba.
Mgonye, yondeka mgonye.
Changa Wangadinga, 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 chike, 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 lava, lela, lela, yellow, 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 yellow.
Twanga, twanga, twanga.
Baba Lu, mume wangu,
Mbona usiku sana? Shida nini mke wangu?
na ndoto inatisha, naogopa.
Asante Mungu. Nakupenda sana.
Lara, mke wangu, mimi nitakesha kwa ajili ya kuilinda familia yako.
Kwa uhakika.
Bila shaka.
Riziki ni ndogo nopatikana, Muumba kaileta kulete mwana, sambona we unamchanganya.
We samaki! Ah, filigisi.
Riziki ni ndogo nopatikana, Muumba kaileta kulete mwana, sambona we unamchanganya.
Filigisi hizi hapa zimefika.
We bwana, ngoja niko chooni bwana. Au hujui kama kuna kuingia chooni?
Tagilona, oh mwana, ilitagilona akupe.
Hawa ndo filigisi.
Filigisi hizi.
Utumbo hauna?
Utumbo nimemaliza mapema.
Ah, ungenibakishia tu mmoja. Unauzaje hao?
Nauza moja 700, tatu 2000.
1,700. Sasa mbona nilazimisha nichukue tatu 2,000?
Ah, yaani hata ukitaka moja moja nakuuzia. Nini huo? Si umetoka kwa msalani kiongozi?
Sasa nimetoka msalani, una uhakika gani hiyo kazi nilikuwa naifanya ya msalani? Au uuzi?
Anauza lakini sasa nauza.
Unaenda kula mwenyewe au? Alafu kama huyu mdogo dogo huyu.
Subiri basi kama kiongozi.
Au umetoa wapi?
Huwa anachukua kwenye magulio wanapouza huko. Huwa wanapochinja.
Wanakochinja. Sasa yani hawa ni filigisi wale ambao kuku wamekula watu wengine huko. Yaani hawa wamechinjwa Temeke, alafu kuku wamekula daa nzima, si ndio? Blaza.
Amna, nisikilize kiongozi.
Sasa
Sasa mbona kama unanisengenya?
amna. Hii biashara ni ya kwako au umeajiriwa bro? Angalia usije ukadondoka. Sikupeleke hospitali mimi. Maana hela yenyewe sina. Biashara ya kwako?
Biashara ya kwangu. Sema nikuona nataka nikuuzie ngapi ndugu yangu?
Ah, mimi naangalia kwanza. Fungu.
Mwagia maji sasa.
Sasa maana ya mteja ni nini? Mteja si mfalme.
Samahani nakuomba, sitaki kukurofa.
Ah, mimi hujanikosea chochote, ila sijui mimi ndo nakukosea. Mimi nakwambia
Haujanikosea, haujanikosea. Naomba ni wewe.
nini afu jua la jioni mnasumbua nyie. Kunielewa nielewi. Mna buku hao watatu. Ah, huyu nilomshika hapa.
Sikiliza basi, wewe mbona unataka ukorofi? Kwani wewe umetumwa?
Ah, mimi si hapa nyumbani, mtumwa na nani?
Basi samahani basi.
Nenda bwana, mtu mwenyewe jua la jioni afu la masika sasa.
Nenda nini? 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 Eh? Nini baba? Uende.
Samahani bosi wangu, ni muda mrefu sana nimekuwa nikikuomba nafasi ya mimi kuweza kutoa mtoto wangu kama kafara. Hiyo yote nataka kuyafanya ili mgodi wetu uweze kutema. Na kama unavyoona bosi, imekuwa muda mrefu sana Mugwe anatuzungusha. Hebu nipatie nafasi hiyo bosi, mimi nimtoe kafara mtoto wangu.
Maneno yako ni mazuri sana, lakini sio pointi. Tungamana.
Una maana gani bosi wangu?
Vizuri. Mtoto wako wewe ni mtoto wa haramu, hivyo basi afai kwenye kafara ambayo tunahitaji, kwa sababu mwanao amezaliwa nje ya ndoa, tofauti na mtoto wa Mugwe. Mugwe mwanaye ni mtoto wa ndani ya ndoa, hivyo basi mizimu imemteua mtoto wa Mugwe kwa ajili ya kafara. Sasa hivi ni kitu kimoja tu, tukae tupange, tujue jinsi gani tunazungumza vizuri na Mugwe ili akubali kumtoa mwanaye kafara, na si vinginevyo.
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Dadi yake.
Mtoto wake. Wow. Chakula kitamu sana.
Wewe.
Daddy, kumbe mgodi ushatoa.
Yeah, ila tutazungumza tukiwa chumbani.
Okay.
Dadi yake.
Toto lake.
Shikamoo.
Napatikana Muumba kaileta kulete mwana, sambona we unamchanganya.
Filigisi za leo leo hizo filigisi. Filigisi, filigisi. Filigisi za leo leo, filigisi hizo. Ziwai filigisi.
Riziki ni ndogo napatikana.
Filigisi, filigisi.
Wapigisi. Ngaba mjomba. Shilingi ngapi zaga mjomba?
Hapa bwana
Eh.
1 700, 3 2,000.
Figisi za nini kwanza? 300 200 ndo nini? Figisi za nini? Ongea.
Filigisi za kuku.
Za kuku au vipi? Sikiliza kwenye 300 200 mimi nakutumia la hapo. Siwazo.
Mimi sina line ya kutumia kwenye mambo ya nini.
Una laini?
Sijaisajili laini yangu bado.
Unaishi bila simu afu unauza biashara kama hizi. Kwa sikiliza kwenye hela unatumiwa.
Sikiliza kiongozi bwana.
Wa mundu.
Wewe
Yenyewe mboga hii hapa mjomba wangu.
tunafanyaje sasa?
Yenyewe vipi tunakula ugali.
Habari hapa.
Yenyewe dua.
Dua huko tunafungua sasa ndo mboga yetu tunafanyaje?
Au vipi?
Sasa subirini basi ndugu zangu.
Poa mjomba, vipi kwani mjomba?
Subiri basi kwanza. Sasa mbona pesa bado hajamjalipa basi?
Naambia wewe utatumiwa hela. Mbona kwa mbishi babu?
Wewe mbona mizozo sana? Shida nini?
Au
Mwanangu hii kweli mboga hii mwanangu. Kwanza hana hata vichenji huyu kweli.
Uangalie pengine
Oya tulieni kwanza
Lakini uso
tulia wewe, shida nini mbona kuchamba chamba hapa?
bwana.
kamkubwa saa 11.
Oya vichenji hivi hapa hivi.
Sasa jamani, mimi nipo kwenda kutafuta riziki. Sasa
Ngoja kwa baskeli unaachia au tunabishana hapa mjomba?
Hebu kwanza tulia kwanza. Huyu kwanza simu yenyewe iko wapi kwanza?
Kwani wewe kwani mna wakubwa mpaka unabishana na sisi?
Chukua simu hiyo.
Kwani mna wakubwa una heshima au vipi?
Kaka, nakutumia hela saa 11.
Jamani, sikilizeni washikaji jamani. Mimi nadunduliza na bangaiza natafuta riziki jamani.
Oya, kama vipi mwacheni baskeli tuenze bwana, tunaweka hapo.
Tumchenge au vipi?
Kaka vipi wewe usijikatae mwanangu. Poteze muda.
Changamka mjomba, msema nini yenyewe basi ile mali yetu mjomba tunaiachaje kama hivi?
Ah, mwache bwana, achana naye, achana naye, achana naye.
Oa hii.